Bwana wabariki. Sifa kama hizo zilimpendeza Daudi na akaonekana kama amepangawa wakati manguo yaliteleza kwenda chini, lakini ilikuwa ni sifa njema, ni kwa ajili ya mbingu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utangulizi, na kabla haukuwa mahali tulipokuwa tunaanzisha ibada, tulisoma Kutoka 27 na tutaama mahali pale tuenende Mwanzo 27. Si kana kwamba hayo maandiko hayaunganiki na yale ninawaletea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 27. Tunapokufika mahali pale tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokutua mahali pale tukaweze kusema amen, na nitakuwa na fursa ya kusoma na tutaweza kubarikiwa pamoja. Sifa zimempendeza Bwana na zimezusha mbingu, na Bwana awatendee sawa sawa na mioyo yenu mnavyopenda katika nyumba hili la Bwana. Nitakuwa na wakati wa kusoma. Inasema hivi 27 Mwanzo: ikawa Isaka alipokuwa mzee, sura ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi, na Heli wakati alipokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maandiko ambayo yanashabiana, yaani kushabiana ni kufanana. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati ambao Isaka mwanawe Ibrahimu. Kwa hivyo inaonekana kana kwamba kizazi cha Ibrahimu kinaendelea na kupanda. Mkumbuke wakati mmoja Ibrahimu aliambiwa hivi bila kuwa na Isaka, hebu tokoza pale nje, tazama mbingu, na wewe kizao chako kitakuwa kama mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Sara ashapita ule wakati wa kupata mtoto. Maajabu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu ni kupitishwa baraka. Yaani wakati baraka zilikuwa zinakuja kwa huyu mpendwa, zinaruka zinakuja kwangu, zinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu ndio jicho. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alikuwa amebarikiwa na vijana wawili ambao walikuwa ni shupavu. Kwa hivyo ukiona umejaliwa kuwa na kijana, sijaposema kana kwamba msichana sio mtu wa maana, lakini mtu wa maana sana. Lakini uendapo kupata kijana kama huyu kwa mfano, na upate wawili na ambao wanamcha Mungu, pili wana hekima kutoka kwa wazazi, tatu ni watu wa kutii. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamtikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Masaa yake ni imekuwa jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kanisa tuendapo kumaliza, tutaomba wazee wakaweze kurejea nyumbani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wazee na mama ambao wamekomaa kama ule, kama wazee ambao wamebungia miaka, tutawaitisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, nimekuona na Bwana akubariki. Usiwahi kosa kanisa lile ambalo unahitaji, Bwana atakudumishia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ambalo linakusumbua katika moyo, Bwana aone ridi ya wema wako na atakujalia. Bwana Yesu asifiwe. Atakutendea. Shika kwa maana nalo hiyo utalikumbuka maishani mwako. Basi na kuomba chukua na ili maki yangu huwa linakatakata, linaenda chini, linaenda juu. Unaweza nirekebishia hiyo ikaweze kusimama. Linaongea vizuri, lakini wakati linaposhuka, linapoenda, lina hitilafu.
Nitasoma mstari wa pili, inasema hivi. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mara mata yako ule uta, uenende mahali ukanitafutie kakitu kazuri uniletee, ndiposa nikaweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kana kwamba wakati mmoja vile umekaa hivyo, baraka zinaweza kuwa zinakuja kwako, lakini mtu mwingine azikatize. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kumlaani Rebeka mama yao, lakini alizua tofauti ya hawa wana wake wawili. Mstari wa tano nitafuka, nitasema hivi. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo. Ule Esau mwenye hekima. Vijana nimewambia ni wangapi? Vijana ni wawili, Esau na Yakobo. Esau mjasiri mwenye manyoya katika kifuani na mwilini mwake. Yakobo kama msichana. Msichana wao kubarikiwa kwa mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikakuwa hivi, aliposikia baba yake Isaka akiongea na Esau, akamwambia Yakobo, nimesikia maneno, nataka kukudokezea haya yaliyo mema katika wewe, katika hali ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mountain of Disciples Ministry kuna jambo litaenda kutendeka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama aliposikia mtoto wake mkubwa anataka kubarikiwa na baba yake, alikuwa ni kama kuna mmoja alikuwa amemweka hapa na mwingine alikuwa amemweka hapa. Kwa hivyo wazazi, tunapozaa ama tunapobarikiwa na watoto wote wakuwe wapi? Kama ni nyuma wakae kwa mgongo, kama ni kuweka mbele wakae mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo wakati baraka zinapokuja wote wawili wakaweza kushare the same portion. Bwana Yesu asifiwe. Baraka hizi zilikuwa zimegawiwa zikaweza kukuja kwa kijana mkubwa, lakini mama aliposikia akasema, la hasha, lazima zimwendee kijana wangu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo mbili ama mambo mawili yanaweza fanya wewe ukose kupata zile baraka ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwako. Jambo la kwanza ni nini? Kuwa kukosa utiifu katika wazazi. Jambo la pili, wewe mwenyewe kuwa kichwa ngumu kwa wazazi, wanaweza kumwadilishia zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka aliposikia maneno kama haya akakimbia kwa kijana mdogo akamwambia, bosi, sasa ni leo, enda pale unitengenezee mboga ambayo inastahili. Nitakutia manyoya, nitachinja kondoo nikutie manyoya baba yako wakati huu anapoendelea na kuwa haoni, utabarikiwa. Aendapo kurejea kutoka mawindoni atapata kana kwamba baraka zimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa siku mingi ukijaribu kupata baraka lakini zimezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshangaa ni nini kimetendeka. Wewe mwenyewe umechangia kuwa usipate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe si wewe umechangia, kuna mtu mwingine kando na wewe amechangia kukosa baraka. Simama na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hawa Waisraeli, hawa wa Misri mnaowaona hamtawahi waona tena. Nitawamaliza siku ya leo, nitawameza niwaweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Am I speaking to somebody?
Yes.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Rebeka kasikia mwanao mkubwa anataka kubarikiwa, akasema la hasha, mimi siwezi. Lazima hizi baraka nizifanyie nini? Nitingishe zienende kwa mtu mwingine. Dada amesema kana kwamba ulikuwa na shida ambayo ilikuwa inakusumbua, lakini wa sasa Mungu amekutendea. Lazima akutendea kama tu utakaa ndani ya Yesu. Uendapo kutingiza kidogo hivi, basi zile baraka ulikuwa unaziona zimetolewa kwako zitakuenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutarejea katika mstari. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nikubariki mbele za Bwana kabla kufa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiyo kijana wangu mkubwa katika hali ya wanaume.
Na huwa ninaringa na yeye, nikitembea na yeye hivi sina ndovu. Mimi nikose mwili lakini yeye amebarikiwa na mwili. Huwa ninasema haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonekana kati ya wawili kuna vile Rebeka alikuwa ameweka Esau na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona kana kwamba hizi baraka nitazizidisha, nitazievusha, siende kwa kijana mdogo. Lakini kijana mkubwa aliporejea kutoka mawindoni alilia machozi na yakamshuka. Kwa nini mama amechangia mambo kama haya? Ukiona yangu yametishika, utapokea baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Haitoki bure, haijawahi toka bure. Machozi yangu kumiminika mbele pia hata kwa mke mpendwa na watoto wako, na jambo linastahili kutendeka kwa waumini. Bwana Yesu asifiwe. Sijatoka katika maandiko, lakini kuna mama mmoja ambaye aliletwa nikiwa kanisani mahali fulani. Poleni sana, sikusema kana kwamba ninaabudu hapa karibu hapa Ruben Jinsia. Ni mshirika tu, lakini ninahitaji wema wa Mungu nikaweze kuhitimu nikawe kama mchungaji. Na huwa wakati unapopanda, kama Yusufu alisema hivi, aliota ndoto na akasema, nimeona vijiti 11 zimenizunguka. Wanao waliokuwa wamezaliwa toka nitoke, pia wazazi wakamwambia, ole wako wewe mtoto mdogo, mawazo hayo yanapokutoka wewe ni kama umepopoka kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu ndoto aliyokuwa nayo ilikuwa ya kumtoa mbali. Mama akakuja mbele yangu akiwa na mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na kukaa miezi kama 6, karibu mwaka. Kitovu chake kilikuwa kinatoa maji, hiki kilikuwa kinavunja hivi. Mwambia mama kuja hapa. Alikuwa anaenda hospitali Kenyatta kila Monday, Wednesday and Friday. Mwambia kuja hapa turejeshe uwepo na huduma na wema wa Mungu kaweze kukujalia. Haikusita, Mungu hakuniaibisha. Niliposimama hapo nilimwambia mama kuna jambo, niliongea tu akaenda chini, nikajua yes, Mungu anaendelea kutenda. Nikachukua mtoto na ni vile alikuwa mtoto mdogo, ikawa hawezi shikilia wakati ninapofanya huduma. Lakini nikamwambia mama, usilie tena, usilie tena. Mbingu na Mungu amesikia kilio chako, na leo ni wakati wa urejesho na utukufu wako.
Yes.
Haikusita, tuliomba leo ni Sunday, kesho akaenda hosi clinic kuangaliliwa vile kunaendelea. Ikaonekana kwa umbali walipotumia ile jambo, ile kindushi cha kuangalia, kaonekana ni kama kuna ushikamafu unashikana mahali katika ile kitofu. Hiyo ilikuwa ni Monday. Wednesday hakukutokea maji. Friday maji ilikuwa imeisha, na Sunday akarudi kwa ibada kama ya leo, akasema Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Na chuki ikaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapodhania wakati unapotenda wema utapata marafiki, kumbe ndio unatengeneza maadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Rebeka aliandaa uadui wa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Esau na Yakobo akawafanya kuwa maadui. Watoto wametoka kama vile amenibarikia kwa watoto. Aonyeshe mmoja ni mwema kuliko mwingine. Basi kuna obstacle imejengeka mahali pale. Sihitaji kuwafurudisha mahali kule vile Mungu alitenda, pia hata siku ya leo Mungu atatenda kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ambazo zimeminingizwa ama na zikaondolewa kwenu, Bwana wakabidhi kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile Esau alipoenda mawindoni, Yakobo akasalia katika chumba atengenezee baba yake Isaka chakula ambacho hakikuwa chake. Basi vivyo hivyo Mungu atarejesha zile baraka zako ambazo Ibilisi alikuwa ameondoa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haitahitimu kwa leo, kesho, kesho kutwa, na utaongea ukuu na wema wa Mungu ambao Mungu alikuwa ametenda. Kuna mtu pale amekaa katika siku mingi, baraka zake zimeondolewa kwake, kama vile Esau alipoondolewa na mama yake. Mimi sioni kana kwamba Isaka alichangia baraka za mtoto wake mkubwa kuenenda, lakini ninalaumu Rebeka Vile alivyotenda ni kwa ajili ya mtoto mdogo akaweza kupokea baraka. Baraka zako zinakuja wakati zimepata nafasi ya kuingia kwako, Ibilisi anazikatiza. Katika jina la Yesu Kristo arejeshe kwenu.
Amen.
Pokeeni.
Amen.
Umelia siku mingi. Tuna mama ambaye amekaa hapa anauliza, how will it happen? Mimi nione nimepata kidosho kama hiki. Kimekuwa ni shida. Kuna kumbe mtu ameenda akakaa pale akasema fulani fulani atawaiendelea. Lakini ninawatangazia kana kwamba it is now the time urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwezi huyu nikikaa hivi hivi bila kufunga macho nikaambiwa just go to the temple. Sema haya. Sema haya ukiwa hapa na usihofie, na mwenye atakanusha mimi Mungu nitaongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa anatumwa aliambiwa nitakutuma nchi ya Misri. Musa akaanza kusema bosi, nitafanya nini? Kwa nini? Kuna jambo alikuwa ametenda mahali kule, alikuwa ameua. Alikuwa anashangaa nitarudi mahali kule. Kaambiwa na Mungu, basi mkononi mwako mna nini? Kuna mti, kuna kijiti, achilia chini, ikakuwa ni nyoka. Basi hata wewe siku ya leo maadui ambao wamekuzunguka, mkononi mwako kuna jambo, mdomoni mwako kuna jambo. Angie mbea Mungu, mimi nimeshindwa, ninahitaji wema wako. May you surround me. Atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda. Ili ni kanisa ambalo ni la kuendelea, sio kanisa la kuwa tunakaa hivi hivi kama tumesukumiwa mahali. Bwana Yesu arejeshe utukufu wenu. Bwana Yesu arejeshe utukufu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoimbiwa kwa Mountain of the Disciples, mnajua ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mmekosa kutamka kana kwamba we want to strength here and here and here and here. Hiyo ndio imesalia kwenu. Semeni hivi kwa mioyoni mwenu, ili hawa watu utaona kana kwamba na situuzie. Apostle, tunataka kuongea na wewe. Ili nyumba ambayo iko hapa tunataka, tunahisi kana kwamba sisi tunataka kuenenda mbali, tunaweza kuongea. Determination ya mchungaji anamwambia yes, tunaweza ongea na wewe. 1 2 3, Mungu anatenda, mnaenda pande hii, mnaenda pande hii na mnarudi pande hii, kanisa inapanuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo Rebeka aliposikia hayo akasema, basi nitakimbia kwa Yakobo, nitampitishia zile baraka za Esau. Lakini ole wake, ali create enmity within the watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Usione kana kwamba ni wakati wa jioni. Sihitaji kuenenda mbali sana. Wakati huu unasema, wakati Isaka macho yake yalikuwa naishia jioni, ndiposa sasa baraka za Mungu zilikuja, ndiposa akaweza kubariki. Vile vile tukisoma katika Samueli wa kwanza 3 inasema hivi, na Eli wakati alipokuwa wakati kama huo wa jioni, sauti ya Mungu ikatukuja kwa Samueli. Samueli, Samueli, Samueli akakimbia kwa Eli akamwambia, basi umeniita, nimesikia sauti kama yako. Akamwambia, hapana, mimi sijakuita. Umeitwa nani? Basi rejea katika kitandani mwako ukalale. Mara mbili tatu, wewe umeitwa mara mbili tatu, umekimbia kwa huyu mama, umesikia sauti ni kama ni yake. Nasema umeniita? La hasha, mimi sijakuita. Rejea katika kitandani mwako. Mara ya tatu akawa na ujasiri akamwambia Eli, uendapo kusikia sauti sema mimi hapa Bwana, mimi sema nami. Basi na wewe pia sauti ya Mungu imekuita mara mingi, umekadiri, umeghairi sauti ya Mungu, umesema kana kwamba mimi siwezi haya, yale siyawezi, yale ni magumu, yale siyawezi, Baba anaweza. Hakuna jambo lolote lile unaweza fichwa, ila tu tamko lako, mwambie Mungu, mimi nimeshindwa. Ijapokuwa hawa vijana wawili walitia zogo na tofauti ikaonekana na wakatengeneza mataifa. Hiyo lilitokana na ujasiri ama ile baraka ambazo Rebeka alipungua kwa mtoto mdogo, mkubwa akarejesha kwa mtoto mdogo. Kwa hivyo sisi wazazi, ninarejea tu kwa wazazi tena.
Sisi wazazi tulee watoto wetu kwa njia ambayo inafasaa. Waendapo kukua, taonekana kuwa wanazaa tu, wanazaa tu, wanazaa tu, baraka ya Mungu itawakolea. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaletea siri siku ya leo. It happen kana kwamba umekaa siku mingi katika hali ya kufungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si madaa, si wakati wa madaa. Mimi nimekaa hiki kijiji kwa almost 6 years na nikaondoka nikaenda. Mafuta ya Esther yalishuka kwangu na nikaenda. Watu wakauliza alienda wapi? Sio kwamba nikaenda nyumbani. Mungu aliileta, aliinua hapa akaweka hapa. Pia hata wewe atakuinua akaweke hapa. Mbona katika moyo mwako unaonekana unatishika? Siachie Mungu na umwambie enough is enough. Kama ni kazi, ambia Mungu sasa mimi nataka kuamka hivi niende. Siku moja nikiwa sina kazi, nilipokuja Nairobi, nikaona watu wameamka asubuhi wanaenda kazi, nikamwambia Mungu ninataka nione siku moja ninaenda asubuhi, jioni saa 11 nimerejea. Tena nikamwomba nini? Mimi sitaki kuona manguo yangu yamechafuka. Nilikuwa napenda usafi. It happened. Mimi sikuvaa overall hizo, ndio ninavaa overall ndio, lakini sio ile ya kuchafuka. Tunaweza kaa hata kama umevaa Sunday best pamoja. Kwa hivyo hata wewe mwambie Mungu sasa mimi nimefika mwisho. Nataka urejesho wako sasa. Ni mwezi wa 11. Real. Ni wakati wa urejesho wa Mungu. Ijapokuwa Esau alipokonywa baraka zako unarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni baraka zenu. Kanisa tunaendelea hili. Mchungaji, it is an inheritance. Hautawahi simama mbele tena kuuliza rent ya nyumba. Simama. Simama, asi kwa mimi usimame. Simama kama mzee. Wala wengine tusimame kama wahuduma ili nyumba ya Mungu tukaone mbele. Niwaambie nini? Niwafichulie siri. Wakati baraka zilikuja kwa Esau, alikuwa na taswisi mingi sana. Mbona mam ametenda haya mbele ya ndugu yangu mkubwa? Kaona alikuwa anamuepa. Ndipo sasa unaona tunaepa nyumba ya Mungu kutoa. Niwafichulie siri moja ya kutenda wema ama kupata baraka katika nyumbani mwa Bwana. Usiwahi penda jirani yako ajue umeshika nini, lakini penda mchungaji ajue unashika nini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kiunganisho cha mbingu. Usione kana kwamba baraka zako umefungiwa. No. Ile imesalia ni kuambia Mungu sasa mimi nimesalia na 100, nitakupea 100, multiply it. Ataiweka mara, utaona ngiri imeingia kwako kwa mfuko papa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si Bwana wabariki sana. Awatende wale mnaonekana katika hali ya shauku ya moyo. Msione kana kwamba mmefika jioni. Jioni yenu ni kuamka sasa. Na baraka za Mungu zimo mikononi mwenu. Inueni mikono yenu mseme kana kwamba Mungu anaweza na atawatosheleza. Inueni mikono yenu, nasema muinue mikono. Ambieni Mungu kana kwamba imekwisha. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka na yale madhabahu yamewekwa kwetu, kana kwamba mimi siwezi endelea. Mimi ningali hapo ninahitaji wema wa Mungu nikaweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa hawa watoto walionekana kutofautiana, lakini mwelewe kana kwamba hiki ni kizazi ambacho Mungu alikuwa amekitangaza na kilikuwa kizazi ambacho kimebarikiwa. Kando na mambo ambayo yalitokea kwa njia, neema ya Mungu ilikuwa imetosheleza hili nyumba. Aje kuanzia zero, mtu ambaye miaka imefikia 99 ambaye hawezi ngoja kupata mtoto, Isaka anapatikana. Kuendelea, Isaka ndio huyo huyo tu amepata watoto, na baada ya hayo wanataka kutofautiana, ndipo nini ikaweza kujengeka, mataifa yakaweza kuonekana. Ukienenda hivi na mimi niende hivi, tuendapo kupatana utapata punjo linaingia kwa nyumba kama yangu simeingia. Niendapo kupatana na wale ndugu zangu, nyumba linakuwa kama hivi. Hizo ndio baraka basi tulikuwa tunaandaliwa. Usione kana kwamba ilikuwa ni tetesi. Ilikuwa ni maadili na mpango wa Mungu ukaweza kuendelea, ukaweza kuonekana. Kwa nini?
Ibrahimu aliahidiwa kana kwamba toka nje, kizazi chako kitakuwa kama nyota wa angani. Ilikuwa ni bayana ikaweze kuonekana hayo. Kwa hiyo muonekana kwa nyinyi baraka zenu mnaona kana kwamba zimefungiwa. La hasha. Kilichosalia katika mdomoni mwako, mwambie Mungu, mimi nimetosha. Haya maadui ambayo wamenifuata, ninahitaji ukaweze kunirejeshea baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. He is worthy. Yeye ni mwaminifu, achoki, kila wakati ako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nitawafichulia siri. Jaribu siku moja uamke saa 8 ya usiku, negotiate na Mungu. Hiyo inakuanga straight breakthrough. Hautawahi sikia kitu ambacho kimekukatiza. Ujumbe wako utaenda na kesho yako haitakuwa kesho ambao ulikuwa umeiamkia. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako zile ambazo Ibilisi alikuwa amezindikisha zitarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sihitaji kuendelea. Sihitaji kuendelea. Neema na wema wa Mungu watutosha. Lakini shauku ni wanaonekana mioyo yenu kuona kana kwamba baraka zenu ziliondoka. Ambieni Mungu kana kwamba nimefika mwisho. Ninahitaji neema. Ninahitaji baraka zangu zikaweze kurejeka. Bwana umekaa kana kwamba umekaa katika hali ya kuishi kana kwamba nitawarejesha kidogo kabla sijatamatisha ujumbe wangu. Mama mmoja, sinitumie huyu wangu, si ndio? Mama mmoja kama huyu, sikwambii mke kaa tu. Mama mmoja kama huyu, yani yeye mwenyewe alikuwa amehisi kana kwamba amepita wakati wa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ikakuwa hivi, akaniambia mimi, hello, hello, sitaki iende nje. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inasikika? Akaniambia mimi ninaishi ndugu yangu, na akakuja akaomba nafasi hapa. Kwa nini? Sio mimi ninaongea, ni yeye anaongea. Wakati amekuja kwangu, sio mimi ninaongea, yeye ndiye anaongea. Nimewambia kidole kinasema nini? Niliwatanguliza nikawaambia huyu ni Elizabeth, huyu ni Fred. Mmesahau haraka mbona? Kaniambia mimi sina hisia, hata kama kuna watoto haina shida. Mimi sina hisia za hamu. Nataka uniombee zikaweze kurejeka. Ndiposa nikaweze kupasua ili pasia langu niendapo kuenda watu wakaone kana kwamba ninahitaji, ninastahili. Bwana Yesu asifiwe. Haikupita miezi 3 akaniambia ndugu yangu, sasa tukatize maneno haya, ninaomba Mungu akanijalie na mmoja. Na walifunga mbingu la kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini muone kana kwamba kuna shida ambayo inaweza kuwazuilia? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza dhania kana kwamba ni hawa ni watoto wangu. These are my children. Nina furaha kutangaza kana kwamba ni watoto wangu. It is the other day nilibarikiwa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Si hawa, si hawa, ni wengine ambao waliingia kama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaongea bayana, basi kile kimesalia katika moyoni mwako ama mdomoni mwako ni kusema kana kwamba nimetosha. Hayo maisha nimekaa teke. Ninahitaji kukaa wapi? Bwana wabariki na watendee. Muone wema wa Mungu, neema ya Mungu iwatoshe. Mubarikiwe sana. Kuna wimbo ambao niliandika kidogo, nitawapea kidogo na nitoke mbele ya madhabahu niachie mchungaji akaweze kutubariki. Na hapo nyuma tunasemaga nini? Na neno litaendelea. Na kabla tujatamatisha, kuna wimbo mtamu kidogo. Utaweza kunisaidia kidogo tu? Simbabaike moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Haleluya! Huyo Mungu tunaomwabudu ako na kila shahada. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kana kwamba nilianzisha hapa.
Nikajaribu, nikajaribu, hiyo nikaona ni kama ni talent. Nikafungiwa macho. Siku moja nikawa nimetoka na maji, siwezi shika hiki chombo. Nawaambia kana kwamba safari ya kuenda mbingu ni ngumu na safari ya kuendelea ni ngumu. Hiki chombo kikawa siwezi kishika, ninavunja maji. Mchungaji, ilikuwa ni jambo la kulia, ninavunja maji niendapo kufanya hivi siwezi. Hiyo ilikuwa ni andaa moja. Baraka zinapokuja lazima upatane na mawimbi. Nikasonga, nikaona nijaribu, sio mimi sauti. Nikaimba imba imba imba, nikaona basi ninaweza, basi lililosalia ndio hili sasa, ninataka kulifanya. Nawe ambia Mungu yale yamekufunga leo unapokea katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa mahali pamoja. Bwana akubariki kwa utendaji kazi, na kama hujawahi pata hilo unalolifanyia, Mungu akutendee. Mama, nilikuwa na wewe, Bwana akubariki sana. Ulikuwa mtu wa msaada kama Tabitha. Neema ikutoshe. Usiwahi ng'oka, ona wema wa Mungu. Tenda wema katika hili kanisa, Mungu atakubariki. Hautakosa kutoka kwako asubuhi na kurejea kwako jioni. Mungu ataleta watoto wako ni hapa kona nne, na Mungu atende. Sister, Mungu akutendee. Usiwahi kosa wema wa Mungu na mikono yako, mikono yako ya baraka ikawe. Unapotenda kazi, ona Mungu, ambia Mungu, mimi mikono si ya kushika mahali ambapo hastahili. Kushika neema yako na neema itakutosha. Mungu akubariki mama. Mungu akutendee. Hali ya uchafuko wa moyo, tulia. Tulia mbele za Bwana na usubiri kwa subira. Yeye ni Bwana, aliahidi utashinda. Tulia mbele za Bwana na usubiri kwa subira. Yeye ni Bwana, aliahidi utashinda. Tulia mbele za Bwana, subiri kwa subira. Haleluya. Wewe kama mchungaji utanipa ruhusa. Wewe kama unahisi kuna jambo ambalo linakusukuma katika moyoni, kuja mbele ya Mungu tukaweza kuomba. Aidha ni shida gani ambao unahisi kana kwamba limekuwa ni kero kwa maishani mwako, kuja mbele. Our God is faithful. Our Lord is faithful. Kuja mbele ya Bwana mara ya kwanza. Shauku usiseme kana kwamba niliitwa na nikakosa. Kuja mbele ya Bwana utapokea uadili wema wa Mungu. Kuna jambo ambalo limekusumbua kwa siku mingi, umeita Bwana, umeona kana kwamba umefika mwisho. Haijafika mwisho, ni wakati wako wa kutendewa. Kuja mbele ya Bwana tukaombe, na Mungu atafungua mbingu na baraka zako zitafunguka. Ndugu yangu, kazi ambayo unayohitaji pokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine? Nitaomba na huyu ndugu, na mnadhania kana kwamba wakati ni mgumu, lakini si mgumu. Kazi itafunguka katika jina la Yesu Kristo. Hebu sogeni mbele. Sogeni mbele kidogo hapo hapo. Mam. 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 Ni nini kinakusumbua?
Pesa.
Pressure. Na kansa. Katika jina la Yesu Kristo. May the Lord restore you. Whatever the Satan and the devil has taken from you, may it be restored back to you. Kuna mwingine? Ushers wanakuanga hapa ni timilifu. Kuna mwingine? Basi nitaomba mchungaji ukaweze kukaribia, tutakaweza kuomba ni kwa ajili yako. Ndugu yangu, usihofu. Lord is faithful. Atafungua njia na wema wa Mungu utakutosha.
Yale unayokisia katika familiani mwenu, Mungu amesema kana kwamba atakuponya na atatenda. Oh, mwingine tena ila Baba wa mbinguni, kuna mwingine tena na Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Yes. Mungu wetu ni mwaminifu, na wale mmekuja mbele, Mungu atimize ahadi ya mikongo zenu za kimaisha.
Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Haleluya. Yes. Bwana wetu ni mwaminifu siku ya leo. Yale ameahidi kana kwamba atatenda, atatenda. Ndiyo, nina watu hao wote wamekuja isipokuwa mama, hao wanahitaji kazi. Niliwaona. Mungu atatenda. Bisha naye atafungua milango ambayo imefungwa. Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya kurejesha yale yaliyoimbiwa katika mikononi mwenu, kusemekana kwamba utawaipokea kazi, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Our Lord is faithful. Sionekana kwamba ni wakati mgumu unapotembea siku baada ya nyingine hupati kazi. Unapofungua madirisha unaona kana kwamba hakuna kazi. Mungu ana mlango wa kusema kana kwamba mlango wako wa kazi ukafunguka katika jina la Yesu Kristo. Sister, umelia siku mingi kuona kana kwamba watu na wapendwa na marafiki wanapotoka asubuhi na kurejea jioni wakiwa na pesa mikononi mwao. Unalia kilio kisicho aminika, lakini Mungu sasa leo amesema kana kwamba mlango wako umefunguka katika jina la Yesu Kristo. Kilio chako kimeonekana kitambo na pingamizi ambayo imekuwa imekusumbua, lakini Mungu anasema kana kwamba nimesikia sauti, sasa nimerejea nikaweza kutenda. Amekufungulia kazi, amka na upate kazi lako katika jina la Yesu Kristo. Sister, kazi ambazo unahitaji katika mawazo yako Mungu akafungulie. Akanene vile alivyonena kana kwamba utambariki Ibrahimu na akapata Isaka, hivyo hivyo kazi ya mikono yake ikaweza kurejeka, basi akatende. Kuna jambo lingine amesema kana kwamba anahitaji akaweza kuona baba mzazi amerejea katika chumba. Inahitaji kana kwamba kuna jambo ambalo unaificha ambalo limeingia katika chumba hicho, na ndio unaona kana kwamba limeleta madhabahu kuvunjika, pia huyu dada akakosa kazi. Mungu atembei mahali ambao kuna faragha, mahali kwa tofauti, Mungu ana nafasi. Tumpe mioyo yetu, na yeye ni mwaminifu wa kufungua milango. Baba mzazi atarejea nyumbani, si wakati, sio masiku, bali utapokea simu na baba hatarejea nyumbani, kama vile mtoto alipotoka, alipohitaji chake akaweza kutumia, baada ya siku kutumia alirejea nyumbani. Basi baba akaweza kurejea nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Kanza ambayo inayokusumbua na pressure, sio kupenda kwako, si kupenda kwako, jinsi ya kifamilia ilimadilishia wewe hewa. Mamu, wewe ni kama ule mama wangu mzazi, hauna hitaji kuwa unasumbuka. Neema na kibali cha Mungu kikaurejeshee utukufu ukaweza kuonekana kwako katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Uliosumbuka katika hali ya usumbufu, kuwa katika hali ya usumbufu, akaanza kuandikisha na kutiwa katika hali ya huyu, kana kwamba wewe humo, kwa anasema kana kwamba una siku mingi mpaka kijana akaweza kukua. Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, urejesho na utukufu ukaweza kuonekana. Nitaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kusema ni asante ni kwa ajili ya huyu kijana. Amekaa Nairobi na ameishi kana kwamba siku zimempita. Ni Japokuwa ni kijana ambaye ni mdogo kwa miaka, lakini wema wake kwako Mungu wangu anahitaji kazi. Kazi ya mikono yake ikaweze kurejea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuliko andikwa kana kwamba hakuna kazi, Mungu wangu mfungulie kazi katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ambayo limevunjwa na kuwa kana kwamba na wakatoa kafara kana kwamba huyu kijana hatawahi pata kazi, ninayavunja katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kazi ya mikono yake ikaweze kuingia. Sister huyu imekuwa ni wakati mgumu kwake, na katika hali ya kutoka na kurudi imekuwa ni shida, imekuwa ni kibarua, imekuwa ni siku na kukaa kwa miezi. Ninamrejeshea kazi yake katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni nyota katika nyumbani mwao, lakini imefungwa. Mungu wangu, ninaomba ukavunje madhabahu haya tukiwa mbele ya madhabahu, Bwana ukatende na haki yake Bwana Mungu wangu ikaweze kuonekana, kazi ya mikono yake ikaweze kurejea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninashukuru hii ni kwa ajili ya ndugu huyu. Kilio Mungu wangu amelia ni kwa ajili ya kazi kupata siku moja mbili na Mungu wangu katika Eza family Mungu wangu family mwana mrejesha kwako Mungu wangu kamnenea utukufu. Mikono yake ina nguvu ya kutenda wema. Mungu wangu namuitishia kibali. Naibarikisha mikono hili katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Kazi akaweze kuipokea si ya muda, mbali kazi ambayo itaikimu mahitaji yake na nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kibali Yesu wangu ni kwa ajili ya huyu sister. Mungu wangu amelia. Kama mtumishi wako Tabitha, kazi njema ilikuwa inaonekana kwake, bali ibilisi anataka kuiepusha. Namrejeshea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Yale madhabahu ambayo yanavunja kazi yake na kuendelea, ninairejesha katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana songea na yeye, mrejeshe utukufu, kazi yake ikaweze kuonekana. Wema wake Mungu wangu na kazi lako ambayo alikuwa analifanya katika hali ya kuwa kazi, Bwana mrejeshee utukufu na akaweze kuongea. Pia ni kwa ajili ya baba mzazi ambaye amefungiwa kuwa afiki nyumbani. Mahali aliko, ninasukuma moto, ninasukuma moto, nikiunganisha mbingu na mtoto wake Bwana, ninasukuma moto katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, asipate amani mpaka atakaporejea katika chumbani mwake. Bwana tena ni kwa kuwa ni mwaminifu. Ninaomba kibali mtumishi ukaweze kuunganisha mara tena, tukaombe tukaweze kutamatisha.
Asante Yesu. Bwana unaweza tu. Wema na fadhili zako Bwana zitanifuata. Wema na fadhili zako Yesu Bwana zitanifuata. Wema na fadhili zako Bwana zitanifuata. Tuombe sasa.
Unavunja madhabahu ambayo
Baba Mungu ishiye milele, wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
ndiyo Bwana,
Naye Bwana wa mabwana unaona kwa siri na unajibu kwa wazi.
ndiyo Bwana, yes,
Wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kimbilio letu hata wakati wa shida.
ndiyo Yesu, hakika Yesu,
Bwana, naita jina lako mahali hapa. Yesu, kafungue njia. Yesu, kaponye, ukanyoshe mkono wako wa uponyaji. Bwana, ukawagusa hawa wote wagonjwa na kila magonjwa yote Jehova yakakauke.
vunja katika jina
Yesu Kristo, damu yako msalabani Yesu ilileta ukombozi. Bwana, ukakomboe hawa wote, wengine wako na magonjwa sugu. Jehova Jireh, nyosha mkono wako Bwana, ukanguse mama huyu akapone, ukanguse mama huyu akapone, ukanguse nyumba yake, ukanguse mwili wake. Yesu Kristo, yule mama alikuja akangusa nguo yako Bwana na akapokea uponyaji. Mahali mama huyu amesimama, na mwitishia uponyaji kuanzia sasa. Nguvu zako zikatembee Bwana, nguvu zako zikatembee. Kila mamlaka shetani amechukua yote tunampokonya Bwana wa mabwana, ukahusike sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila maroho ya kuzimu, maroho ya mauti, Bwana tumeyakamata
Vunja. Tunayavunja.
Tena
na
Oh.
kwanza ukatembee
kuregesha uhai tena in the
Tunayakamatia.
katika jina la Yesu.
name of Jesus.
Oh.
Kila maroho ya kutumwa, kila maroho ya majini, maroho ya mauti, maroho ya mauti, yote hayana nafasi katika maisha ya mama huyu.
Oh. Hallelujah. Tunavunja. Tunakamatia. Oh. Hayana nafasi.
Mregeshe uponyaji,
Oh.
Mrejeshe Bwana, rejesha Yesu, rejesha Yesu.
mregeshe afya, mregeshe Bwana mabwana kile anahitaji katika mwili wake. Na wengine wanaomba Bwana mambo na kazi, wewe ndio unafungua milango, milango ikafunguke, milango ikawafungukie, milango ya kibali.
Ndio Bwana.
Jehova Jireh, mama Msamaria akiwa katika kisima cha Yakobo ulikutana naye Yesu Kristo, ukampatia kazi moja, akahubiria wengi, nao Bwana wanahitaji kazi. Kama ibada vile ilifanyika, kafanyike hivi leo kwa watumishi wako, wakapokee miujiza yao.